Jiangalie kwanza mwenyewe. Eske kweli wewe ni hekalu? Eske l'esprit de Dieu habite en toi? Kweli roho ya Mungu anakaa ndani yako kweli? Piga introspection, ujiingie ndani yako. Piga fundo wewe mkono yako. Jirudie. Utahakikisha ya kwamba mimi ni hekalu wala si yeye. Lakini leo tunakufundisha kusudi uwe na uwezo. Haleluya! Leo uwe na uwezo na uhakika ya kwamba sasa mimi ni hekalu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Chumvi kupoteza saveur ama utamu wake, inabakiliwa tendo moja ni kutupwa na kukanyagwa. Na wewe kama chumvi ukipoteza thamani yako ya Ukristo, jambo moja linalokubakilia inamaanisha umetembea sawa na dunia, umepoteza identite yako ya kuwa mwana wa Mungu. Umetaka kutembea na kujifananisha na watu wengine, lakini siyo hivyo. Bwana amekuja kukutengeneza ili uwe maskani yake, ukuwe residensi yake, ukuwe hekalu ambamo ndani yake atatukuzwa. Mungu atajulikana kwa ndugu zako, Mungu atajulikana kwa rafiki zako kupitia wewe. Haleluya, haleluya. Julisha Mungu mahali ulipo. Nenda tena mtabaka lingine la warafiki yako ambao wanajiuliza, bwana mwenzetu alisema kama anatoka kuibada. Mnaenda mnayaza meza pamoja nao, mnayaza meza ya guu zote, lakini ulitoka kuibada. Inawezekana ulikuwa katika hali hiyo. Leo ni siku yako ya kutubu. Leo ni siku ya kutengeneza maisha yako. Usibakie mwele confusion, kwa sababu mtu akiharibu hekalu la Bwana, Mungu anasisitiza, anasema Mungu naye atamuharibu. Alafu usikuwe chanzo wa kuharibu wala wa kubomola wala wa kuchafua hekalu la Bwana. Lakini tunasema kama nuru ya dunia unaitwa kutangaza kweli na haki, habari njema na kuweza kuelekeza watu kwa njia ya Bwana. Wewe ukiwa nuru ya dunia, ina maana umepita mbele, alafu watu wengine wamekuja nyuma yako, wamekufuata mpaka jinsi huwezi kuwapoteza wala hawawezi potea wala hawawezi kujikwaa, kwa sababu wana wewe ambaye ni nuru yao. Haleluya! Elekeza watu kwa njia ya Mungu, elekeza watu kwa njia ya Mungu. Tunahitaji kwa mwaka huu kanisa hili liale, ili kanisa tutie hata mabaliko hapa, tukitangaza na kusema tunawasihi wapendwa, kila mmoja wetu akuwe na disiplini ya kutembea na Mungu. Haleluya! Ukuwe na disiplini ya kutembea na Mungu na kujihesabu kwamba mimi ni chumvi na kujijua kwamba mimi ni nuru, ya kwamba mtu anaponiangalia, anaponisikia maneno yangu. Sasa hiyo maneno maimbwa, mwanakuni, embesile, una uwezo, ujasiri gani ya kutoa ile neno katika kinywa chako? Ungaleta watoto wako imbwa mpaka leo. Unasema mwanakuni, maana kuni ndio lizalaka mtu. Mwana wa kuni. Haiwezekani. Ce n'est pas possible. Kuni inaweza zala mtu. Ce n'est pas possible. Baba yako kuni, ndio maana yake hiyo. Ni hasira ya namna gani ilikufikisha kusema mwana kuni? Na discipline. Uwe na nia njema ya kutukuzisha Mungu katika maisha yako. Watu wanapokuona, watu wanapokusikia, watu wanapokufuata, waseme kweli hatupotei. Kwenye ndugu yetu alideklare kwamba ameokoka, ni kweli, ni mtu ya Mungu. Haleluya. Hatukuja kujifanya kwamba sisi wenyewe kadiri tulivyo watumishi huku kwamba ndio tunabakia watu ya Mungu.
Ninyi nyote, sisi sote tuko katika msafa moja. Hukumu ya Mungu imetayarishiwa kwa kila ambaye atakuwa mwasi, ambaye hautaki kutembea katika neema ya Bwana. Lakini leo iko siku ambao tulitaka tukutayarisha na kukwambia Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda ndugu yangu. Ya. Usifiche. Usifiche imani yako kama Mkristo, bali kwa sababu mji ulio juu ya kilima halifichame. Mji ulio juu ya kilima yako amekutia hapa uwe juu, ili kwamba waone nuru yako. Haleluya! Tuwe nuru humu kanisani, umoja baada ya wengine. Heshima kwa watumishi, na sisi watumishi heshima kwenu. Tunawareserve heshima. Mimi siweze kukuikalia binti yangu niseme ile idada, ile ya mdomo ya mrefu, ile ya pua ya kukunjama. Sina ile ujasiri, kwa sababu uko kiumbe cha Mungu, kwa sababu Bwana amekupenda. Nitakuona, nikikuona hako kosa nitakuita na kusema mwanangu, binti yangu, garso wangu, mtu ya Mungu watembea yake hivi. Lakini ninyi ambao mmeikalia watumishi, ulituona kwa nini? Tulikukosea nini? Tulikulaka nini yako? Kwanza ndalipa mie leo leo. Nilikula nini yako? Kusudi ukalie watumishi. Unasema vibaya, jinsi unajisikia. Unateta watu ovyo ovyo na huko mkanisa, na wengine tukiwa en plein culte. Chumvi kwa ulimwengu. Hapa kanisani uwe chumvi, kwa mji wako uwe chumvi, kwa familia yako uwe chumvi, kwa bwana yako uwe nuru, kwa bibi yako uwe nuru, kwa wazazi uwe nuru, kwa watoto uwe nuru, kwa rafiki zako uwe nuru, kwa watu wote waone matendo mazuri kwako, watukuze Mungu yako. Haleluya. Haleluya. Tutakapokaa katika injili hapa na kushikamana na kweli ya Mungu, ninaamini kwamba alama na miujiza zitafuatana na sisi. Haleluya. Tukikwambia ukwe mwanamemba wa hii kanisa, ukwe mambo wa eglise, hatukukosei, kwa sababu tuna injili inayotoa watu katika ujinga na upumbavu. Inawezekana ulikuwa hujajua ya kwamba wewe ni hekalu, ulikuwa pia hujui ya kwamba wewe ni nuru, ulikuwa hujue ya kwamba unaitwa uko chumvi, ukakuwa wa kulumiza lumiza watu na hawezi tapika. Na ulisema ulikuwa na wewe Mkristo. Hiyo tulisema haikuwa hali ya Ukristo, haiko tabia yote ya Mungu. Mtu analeta nguo yake kwa atelier yako, unasema utakaye kamata kesho na sezo inafanya mwezi. Tunauliza hekalu gani hii? Hekalu gani hili? Unaweza kupesha mtu na ulilia ukatoa machozi kama tu haiko wewe unaweza nipatia hii makuta, mtu atanikufia kwa hospitali. Ukatoa machozi, ndugu akakusaidia na ile makuta, ukaenda lipa, mtu akatoka kwa hospitali. Nipatie sasa ile simu yangu. Huko naona na wewe maisha ya siku. Lakini si wewe ulisikia barikiwa hatuna bahati. Alafu Goligota ika neema. Karibu mchungaji kwa maelezo wala orientation zingine.
Inatembea mwendo kasi wala haisimami. Naweza kamata engagement, unaweza kamata decision. Tunakusubiri kwa sekunde 2, unaweza sogea hapa mbele, alafu tufanye maombi. Siku ziko zinaenda na miaka inaenda. Asante sana. Tutaweza kufanya maombi kwa pamoja, baadaye tutafanya maombi ya kipekee. Tuinue mikono, watumishi wa Mungu. Mtakatifu Bwana wa neema, tunaleta watu wako kazi ya msalaba inatangazwa kwao.
Ya kwamba umetufanya kuwa barua ya dunia, umetufanya kuwa chumvi ya ulimwengu.
Tunaombea wapendwa hawa, tunawaleta kwako Bwana.
Uweze kumsaidia huyu kaka aliye hapa, huyu dada aliye hapa.
Asante Yesu, asante Bwana,
Neema yako itembee kwenye maisha yake katika jina la Yesu.
tembea na wapendwa wako Bwana.
Mpe uwezo ya kufanyika chumvi iliyo na ladha, uweze kufanyika chumvi yenye utamu, uweze kusamehe dhambi zao, uweze kusamehe uovu wao katika jina la Yesu. Neema yako isafishe dhamiri zao, wapokee katika kitabu cha uzima, uweze kufuta majina zao katika kitabu cha hukumu, waorozeshe Bwana, wakiweza tena kukubalika katika ufalme wako. Uwe pamoja nao, wasamehe dhambi zote walizozifanya, kila hali na ubaya iliyokaa ndani yao zamani. Bwana uweze kuwasafisha na neema yako ikiwaonekania, watakase kwa damu ya Yesu, ikiweza kufanya kazi yako kwenye maisha yao. Asante Bwana wa neema. Tutaweza kuomba.